Madereva wawili na wafanyabiashara wanne wa madini ya dhahabu wamehukumiwa kifungo cha miaka 20 jela ama kulipa faini ya shilingi milioni 341 baada ya kukiri makosa ya kusafirisha madini yenye thamani ya shilingi bilioni 2.9. Katika mgawanyo wa milioni 341, kiasi cha shilingi milioni 125 ni faini na shilingi milioni 216 ni fidia wanayotakiwa kulipa kutokana na kuisababishia serikali hasara. Washtakiwa hao ni Faisal Ally mwenye umri wa miaka 31 ambaye ni mfanyabiashara na mkazi wa Kariakoo, Isack Shija mwenye umri wa miaka 28, dereva na mkazi wa Kiluvya, na Abdulkarim Doshi mwenye umri wa miaka 25, yeye ni msimamizi wa kampuni ya FAA na mkazi wa Gachuriro, Rwanda. Wengine ni Abas Saidi, dereva na mkazi wa Mtongani, Nassoro Sleyyum, dereva na mkazi wa Tandika, na Ahmed Abubakari, yeye ni mfanyabiashara na mkazi wa Upanga. Hukumu hiyo imetolewa na imesomwa na hakimu mkazi Janet Mtega baada ya washtakiwa kukiri makosa yao, ambapo mahakama ikawatia hatiani na kuwahukumu. Akiwasomea hukumu hiyo, hakimu Mtega amesema washtakiwa kwa pamoja walishiriki genge la uhalifu kusafirisha madini nje ya nchi, kuuza madini kinyume na sheria, kushindwa kulipa mrabaha na kuisababishia hasara serikali. Amesema katika kosa la kwanza kila mshtakiwa anatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5 ama kwenda jela miaka 20. Pia katika kosa la pili wanatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5 ama kwenda jela mwaka mmoja. Hakimu Mtega amesema katika shtaka la tatu la kuuza madini kinyume na sheria kwa washtakiwa hao kwa pamoja wanatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5 ama kwenda jela mwaka mmoja. Na shtaka la nne ambalo linamkabili mshtakiwa Faisal Ally la kushindwa kulipa mrabaha zaidi ya shilingi milioni 216 anahukumiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5 ama kwenda jela mwaka mmoja. Katika kosa jingine la tano, washtakiwa wote wamehukumiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5 ama kwenda jela miaka 20 baada ya kuisababishia hasara serikali zaidi ya shilingi milioni 216. Hakimu Mtega amesema washtakiwa hao wakishindwa kulipa faini hizo, kila mmoja atatumikia kifungo cha miaka 20 jela. Hata hivyo, washtakiwa hao waliweza kuepuka kifungo hicho cha miaka 20 jela baada ya kulipa fedha hizo. Kabla ya kutoa adhabu hiyo, wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon amedai kuwa kesi hiyo ilikuja kwa ajili ya kutajwa na upelelezi wake haujakamilika na wapo tayari kuwasomea maelezo washtakiwa hao. Katika kesi hiyo inadaiwa kuwa Januari mosi na Mei 15 mwaka huu katika maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rwanda, washtakiwa hao waliongoza na kufadhili genge la uhalifu kwa kusafirisha madini ya dhahabu. Pia inadaiwa siku na mahali hapo washtakiwa walisafirisha madini hayo ya dhahabu yenye kilo 30 yakiwa na thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2.9. Pia inadaiwa kati ya Mei 4 na Mei 6 mwaka huu maeneo ya wilaya ya Nzega mkoani Tabora walidisposition madini ya dhahabu yenye uzito wa kilogramu 1.99 yenye thamani ya shilingi milioni 196 bila kuwa na leseni ya biashara hiyo. Kwa update na stori kali kama hizi, endelea kukaa karibu ya mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.